Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Kama tunavyofahamu kwamba bado wiki mbili pekee ili timu ya Yanga waende kucheza mchezo wa kimataifa, au wiki moja na siku kadhaa, mchezo wa kwanza wa kombe la shirikisho barani Afrika hatua ya makundi dhidi ya US Monastir. Ni mchezo ambao kila mmoja wetu anasubiria kuona ni kipi ambacho Yanga Sports Club watakwenda kukifanya moja kwa moja katika mchezo huo wa kwanza. Basi naweza nikasema kwamba Yanga tayari nao wametuma mashushushu au baadhi ya watu wanaokwenda kuichunguza timu hiyo kabla ya timu kusafiri, na hao wanaokwenda ni kutazama mazingira ya timu itakapofikia na mchezo mzima mambo yatakwendaje. Kama tunavyofahamu kwamba timu za Tanzania au timu nyingine kabla ya mchezo zinatuma watu wa kwenda kufanya maandalizi mapema, ikiwepo mazingira ya timu itakapofikia na mambo mengine, na hapa ni kukwepa vigisu ambazo huwa zinapelekea timu kuweza kupoteza kiurahisi, na hizi ndo tunaziita ni mbinu nje ya uwanja, maana uwanjani zilizopo ni dakika 90 pekee, lakini nje na hapo ndo haya maandalizi ambayo yanafanyika mapema. Taarifa kutoka kwa Marco Mzumbe, mtangazaji na mchambuzi wa habari za michezo kutoka upande wa Global Media, yeye amesema hivi: baadhi ya maofisa wa Yanga tayari wametua nchini Tunisia kwa ajili ya kuangalia mazingira watakayofikia hoteli, uwanja wa kufanyia mazoezi. Wakiwa huko pia wanachunguza baadhi ya mambo kama hali ya hewa ya saa nchini humo. Yes, kama unavyofahamu timu nyingi za Waarabu wanapenda sana kucheza usiku, na ukitazama usiku kunakuwa kuna baridi kali, na timu nyingi za ukanda Afrika Mashariki na Kati hawajazoea mazingira ya baridi kali. Sasa upande wa nchi za Kiarabu asilimia kubwa usiku kunakuwa kuna baridi kali, na wale washazoea. Kwa hiyo wakikupeleka katika baridi kali wanajua utacheza vibaya, huku nao wakiwa wanajua kwamba kwa namna moja au nyingine na wewe utawapeleka katika jua kali, kwa sababu nao hawajazoea jua. Kwa hiyo mashabiki wa Yanga, viongozi wa Yanga wametuma watu watakwenda kutazama hali za hewa, hasa majira ambao wanakadiriwa kuwa mchezo ndo utachezwa. Sasa ndo mchezo wa kwanza kabisa wa kombe la shirikisho barani Afrika, Yanga dhidi ya US Monastir. Habari tena inaendelea kama ifuatavyo: Yanga mapema wajiandaa kukabiliana na US Monastir. Ukitazama bado zipo siku zaidi ya 10, lakini Yanga wameanza maandalizi mapema. Yaani hapa lengo sio tu kufanya vizuri, lengo ni kufuzu hatua hiyo. Sio kufanya vizuri katika mchezo mmoja, bali ni kufanya vizuri katika michezo yote sita ya hatua ya makundi ili waweze kusonga hatua inayofuatia, hatua ambayo hawajawahi kuifikia. Kombe la tangia limeitwa kombe la shirikisho barani Afrika, Yanga hawakuwahi kufika hatua ya robo finali. Mara nyingi tu wamekuwa wakiishia kombe, wamekuwa wakiishia hatua ya makundi. Zamu hii wamepanga kuvuka hatua hiyo na kusonga mbele. Utakuwa na yapi katika hili? Share kwenye upande wa comment, kwenye comment section. Tukutane wakati ujao panapo majaliwa. Asante.